Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafin nabiyyin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, Sheikh Ali Abdallah Kambangwa, mara nyingine niko mbele yako kama kawaida kukuletea darasa la ndoto. Darasa letu la ndoto hili malengo yake ni kukuelimisha ili jamii, wewe na mimi na yule, tuweze kufikia kiwango cha kuweza kutafsiri ndoto zetu wenyewe. Kwa hiyo ndio maana ukaona anwani inasema jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi nakusisitiza, kama uko karibu na kalamu na karatasi, chukua kalamu na karatasi, andika ili kesho uwe mwalimu kwa jamii yako. Kwa hiyo darasa letu la leo tunaenda moja kwa moja katika ishara ya ndoto ya kiti. Ndugu yangu mtazamaji, sote tunakijua kiti. Kiti ni nini? Kiti ni ala, ni thamani, ni chombo ambacho katika kila nyumba mara nyingi kinakuwepo, ni kwa ajili ya kukalia. Wakati mwingine majumbani viti vimo, viti vipo maofisini, katika ofisi za serikali, mahakamani huko, lakini hata katika ofisi zetu watu binafsi. Kama hiki nilichokalia ni kiti, pamoja na kuwa viko aina tofauti tofauti kulingana na miundo. Kwa hiyo ndicho ninachokizungumzia leo. Nataka tujifunze ishara ya ndoto ya kiti katika usingizi, ikiwa kwamba wewe utakiona kiti katika usingizi. Kiti kina ishara nyingi sana katika ndoto. Leo nitakupa ishara ya kiti kama mbili, ishara mbili au ishara tatu na mifano yake baadhi. Kiti, ukiona kiti katika ndoto, maana yake unaelezwa mambo yanayohusiana na cheo. Cheo inaweza ikawa kazini kwako, cheo inaweza ikawa ni katika kufanikiwa biashara zako na mambo mengine yanayohusiana na hayo. Lakini kiti pia kina ishara pia ya mwenza wako, kwa maana ya mkeo ama mumeo. Kiti kinaweza ikaashiria hivyo. Kiti kina ishara ya utukufu. Kwa hiyo leo nimekupa ishara tatu nne za ndoto ya kiti kama utakiona katika usingizi. Kwa hiyo kwa mfano, unaweza ukalala usingizini ukaota kiti chako kinauzwa. Yaani unakiona kiti chako kinauzwa. Maana yake kama ni mfanyakazi, ni ishara inayokuonyesha kwamba utapata matatizo kazini kwako. Utapata matatizo kazini kwako. Inawezekana ukatolewa kazini na akapewa nafasi hiyo mtu mwingine. Kwa hiyo ni ishara kwamba kuna vitimbi unafanyiwa, ndio maana unaona kiti chako kinauzwa. Kuna baadhi ya watu wanakufanyia vitimbi, wanapeleka maneno kwa bosi au wanapeleka maneno kwa mwajiri, maneno ambayo yatakuwa ni sumu kwako, yatasababisha wewe utolewe katika nafasi ile na apewe mtu mwingine. Mfano mwingine, unaweza ukaona wewe mwenyewe unauza kiti chako, yaani unapita sokoni huko unafanya biashara, unaona wewe unauza kiti chako au kiti chako kinanunuliwa na wewe ukakitambua kabisa hiki ni kiti changu ambacho huwa nakalia kazini au wanakalia ofisini kwangu au wanakalia kwenye biashara yangu. Ukiona hivyo ni dalili kwamba wako maadui wamekumaliza kabisa, wamekufanyia machawi, wamekuchukulia nyota na hauna kitu kabisa katika ule muhemko au maendeleo ya shughuli ambayo unaifanya. Na kama wewe ni mfanyakazi kama vile hakimu au labda jaji au labda mtu yoyote huko katika mamlaka mambo ya pesa, ni kwa namna yoyote ile, ukaona ishara hiyo, basi ni ishara kwamba wewe utaondolewa kazini. Kama ni kushushwa cheo utashushwa cheo, ama unaweza ukafukuzwa kazi. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya ndoto, mifano ya ishara ya ndoto ya kiti. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First TV TZ, hizo ni baadhi ya mifano ya ishara ya ndoto ya kiti katika usingizi. Nikuombe tu endelea kuungana nami Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika darasa hili la ndoto, ambayo anwani yake jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe, kwani nitaendelea kutoa ufafanuzi wa darasa hizi za ndoto ili uweze kufikia kiwango cha wewe kutafsiri ndoto yako mwenyewe, ndoto ya mtoto wako, ndoto ya mme wako au mke wako. La msingi wewe, ili uweze kupata darasa hili kila mara, subscribe katika channel yako pendwa ya First TV TZ online ili uweze kupata masomo yote. Asante sana kwa kunisikiliza.